Hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, msijiaminishe sana nyinyi sawa na imani yenu, kwa kuwa tuko katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samia dajjal falyan'a anhu, kwamba Dajjal, tunamfahamu Masihi Dajjal na fitna zake, sio? Kwa hiyo yoyote ambaye atakayesikia kwamba Dajjal kuna habari Dajjali yupo sehemu na kurubia, faliyabtaid, wajitenge na ajiweke mbali na Dajjal asikutani naye. Fa wallahi, Mtume anaapa akisema kuna watu ambao tayari watajiamini ya kwamba mimi nina imani thabiti, sinamfahamu ni Dajjal, siwezi nikamkubali, lakini wakakutana naye wakashuhudia ishara zote na uwazi ya kwamba huyu ni Dajjal. Moja katika ishara zake ameandikiwa hapa katika uso wake kafir, akamuona ya kwamba huyu atanipoteza, lakini kutokana na shubha na vishawishi akajikuta amemkubali na ameangamia na kumfata Dajjal. Hivyo yoyote ambaye atakayesikia habari kama mfano wa hivyo Dajjal, basi aepukane nayo. Mangapi tunayaona mfano wa Dajjal? Mangapi ambayo tunayaona mitandaoni? Ni platform ngapi, aidha pages ngapi ambazo unazifata wewe zina vishawishi huenda vikakuvuta katika njia ambayo si sahihi? Katika ma TV yetu nyumbani ni pages ngapi, aidha ni katika TV ngapi ambazo tunazifata sisi zina vishawishi, magrupu mangapi ambayo wewe unayafollow? Ni rahisi sana wewe kuvuta katika maasi na kushawishi katika kufata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwekea, kwambia haya ni mipaka, Allah usikurubie. Wangapi leo tuna watu ambao tunawafuatilia kila hatua wakiposti tuko nao sambamba, lakini hawa ni watu ambao ni waharamu, ni watu ambao wanakuletea vishawishi, hawakunufaishi chochote. Hivyo Mtume sawa na muda Waislamu anasema mipaka ambayo kwamba iliwekwa nje ya barabara, pembezoni mwa barabara hii ambayo imenyooka, ambayo ni Uislamu, anasema ni hududullah, ni mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuambia wala taqrabu zina, usikurubie zina, wala taqrabu, wala taqrabu. Allah anakuambia usikurubie, hakwambii usiingie moja kwa moja. Na hapa Iblisi ametufahamu vyema, akafahamu udhaifu wetu ambao kwamba unapatikana baada ya kuwa tumeumbwa kupitia baba yetu Adam, akaona ya kwamba hawa nikimwendea moja kwa moja nimwambia kufuru Mola wake itakuwa ni vigumu. Kumbe kazi yake ikawa ni tazyin, taswir, anakupambia Iblis ili uweze kutereza. Mfano tuko nao mbele yetu baba yetu Adam, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia iwe hivyo ili sisi tupate mafunzo. Nabiyullahi Adam alayhi salatu wasalam aliambiwa, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleni vyote ambavyo mnavyotaka, stareheni peponi, lakini wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, msithubutu kabisa kuusogelea mti huyu, mtakuwa katika wale ambao waliodhulumu nafsi zao na kuangamia. Usipime kabisa kuthubutu kusogelea mti, hapana kula katika mti, usisogelee hata kidogo. Sam'an wa ta'a. Ikachukuliwa hiyo na baba yetu Adam. Lakini Iblisi fitna zake hizo ambazo yuko sambamba na sisi siku zote hatuachi, alifanyaje? Alimpambia, akamletea hisia Nabiullahi Adam, anaambia unaona mti ule, je, nikuoneshe ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, nikuonyesheni kabisa mti ambao ni wa milele na ufalme wa milele moja kwa moja. Akawa amempambia, akajikuta Nabiullahi Adam ameingia katika sehemu ambayo alikatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kazi ya Iblis, na anatuambia Ibn Taymiyyah ambaye yeye kabisa yani tabibul qulub, yeye ambaye anafahamu nafsi kabisa, mwenye kutibu nyoyo, anasema ya kwamba katika shari ya nafsi wa fasadaha, na kuharibika kwa nafsi mara nyingi huwa kunakuwa na kule kupambiwa vile vishawishi, ni kule nafsi kufata mapambo, aidha vishawishi ambavyo vitaweza kumpelekea yeye kuanguka. Ndio pale ni vigumu, unaweza kumuona mtu ni mswaliji swala tano, ati sasa hivi anamaliza kuswali moja kwa moja kwenda kula pombe, moja kwa moja anakwenda kufanya zina. Utakutana kuna vitu ambavyo vinamvuta taratibu taratibu, na hivi ndivyo ambavyo Allah anatukataza katika hikma ya hadithi hii, anatuambia hiyo ni mipaka ya Allah, msikurubie. Kwa hivyo hadithi tafsiri yake Mtume anatuambia sawa na muda, anasema na hii milango ambayo iko katika kuta hizo, aidha katika mipaka hiyo, ni maharimullah, ni makatazo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza tusiyaendee. Kwa hivyo tuchukue tahadhari sana, Tukijaribu kufungua uzio ule, tutakutana tumeingia katika yale alitukataza Allah subhanahu wa ta'ala, na ukoo ndiko kuangamia kuliko kukubwa. Hivyo tuchukue tahadhari, tushikamane na njia ambayo iliyonyooka, ambayo kwamba Mtume nafasiri akiendelea akisema, yule dai, yule mwenye kunaji ambaye yuko mwanzo wa barabara, mwanzo wa njia ile iliyonyooka, anasema ya kwamba ni Qur'an, tunacho kitabu wa antum la takhfa ala sharifi masami'ikum. Inapozungumzwa Qur'an haviachani na sunna, ni vitu ambavyo viko sambamba. Mafunzo tunayo, kitabu cha Allah tuko nacho, mafunzo ya Mtume tuko nayo. Kwa hivyo kila mara yanatuongoza na kutuelekeza katika njia ambayo kwamba imenyooka. Kwa hivyo Waislamu tushikamane na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye kwamba ni dai, yule ambaye mwenye kunaji, ambaye yuko sambamba na wewe muda wote, anafasiri Mtume akisema huyo ni mwonyaji, waidhun fi kulli qalbi muslimin, ni mwonyaji ambaye yuko katika kila moyo wa muumini, kila moyo wa Muislamu, maafu, kila moyo wa Muislamu yupo sambamba na huyu mtu, anamnadia au kumkumbusha, anamuonya. Ndo pale utasikia hisia zinakujia, unataka kusema uongo, unasikia kitu kinakujia, hisia, mwonyaji huyu wa kiimani anakwambia kwa nini useme uongo? Lakini ukithubutu kufata matamanio yako ukasema acha tu nizungumze tu, wacha tu nizini, lakini unaona kabisa hichi kitu kimekatazwa, ni makosa, unajikuta umeenda. Kwa hivyo kila mara nafsi yako itakuwa ni yenye kusuta, nafsu lawama, kila mara inakuambia, kila mara usifanye hicho kitu, ifate wakati na kukataza jambo ambalo alilikataza Allah subhanahu wa ta'ala, utajikuta umekwenda salama, tutajikuta tumefaulu na tumeepukana na fitna na shari ambazo tumo ndani yake. Aqulu ma tasma'un istaghfiru li rabbikum innahu kana lil awabina ghafur. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ninaihusia nafsi yangu kwa mara nyingine nanyi pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huku vile vile nikikuhusieni tuweze kuichukua tahadhari. Siku zote kinga ni bora, kinga ni bora. Tuchukue tahadhari, tushikamane na mafunzo ambayo kwamba tulifunzwa na dini yetu. Hii ni sababu ya sisi kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wa anibu ila rabbikum, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Jitahidini kabisa muweze kumnyenyekea Mola wenu, jisalimisheni kwa Mola wenu kuanzia sasa. Sarenda ya kwamba mimi nitashikamana na njia hii hii ambayo imenyooka, ambayo haina kupinda, sitazami huku wala huku, kwa sababu tumo ndani ya zama nzito za fitna. Fitna ukiiona kabisa na shubha, unaziona hivi vitu ni vishawishi. Jitahidi kadri uwezavyo kuepukana navyo, wala usivifati, kwa sababu ni rahisi sana katika zama zetu hizi watu kudumbukia ikiwa hawakushikamana na msimamo ambao ni dini yetu. Ni rahisi mno. Zama ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza ni fitna nzito ambazo zitakuwa zama hizo za mwisho. Yule ambaye atajiepusha akakaa sehemu moja asizikimbilie fitna, itakuwa kwake ni bora kuliko yule ambaye amesimama anataka kuisogelea fitna. Bali yule ambaye amesimama itakuwa ni bora zaidi kwake kuliko yule ambaye ni sai, yule ambaye kwamba yule ambaye ni mashi anatembea kuzisogelea fitna, anapiga hatua kuzisogelea fitna. Na huyu ambaye anapiga hatua kwa kutembea kuzisogelea fitna, kwake itakuwa ni bora kuliko yule ambaye anaikimbilia fitna kwa kutembea kwa haraka. Na yule ambaye anaisogelea kutembea haraka kuikurubia fitna, kwake itakuwa ni bora kuliko yule ambaye kabisa anajiingiza ndani ya fitna kabisa na kuchukua hatua ya kushikamana na fitna. Vishawishi, tujiepushe kabisa na vishawishi, vitu ambavyo vinaweza kupelekea kwenye haramu. Ndio hivyo Allah anaendelea akituambia, jisalimisheni kwa Allah kabla, chukueni tahadhari, chukueni kinga, elekeeni kwa Allah, mnyenyekeeni Allah subhanahu wa ta'ala, kabla an yatiyakumul adhab, kabla adhabu, maangamizo yaja kufikieni, wakati mnashuhudia nyinyi wenyewe, mnajiona kabisa. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum, shikamaneni, Shikamaneni, yafuateni kabisa yale ambayo mazuri, mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala yameteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Yafuateni kitabu mko nacho na sunna mko nazo, shikamaneni nazo. Min qabli an yatiyakumul adhabu baktatan wa antum la tash'urun. Kwa wale ambao kwenye aya ya mwanzo walihisi ya kwamba adhabu inakuja tu nitajipanga, hapana. Allah anatukumbusha na kuambia kuna adhabu, kuna gharka za ghafla, kuna kutoweka ghafla. Adhabu ya Allah inaweza kuja ghafla wakati mmeghafilika nyote. Harakia mno kabla nafsi mmoja wenu atazungumza, ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah wa in kuntu la minas sakhirin. Kabla majuto hayajakukuta, harakia kushikamana na mafunzo na njia ambayo kwamba tumeizungumza katika hadithi hii. Insha Allah utakuwa ni mwenye kufaulu. Mengi tungeyazungumza, lakini muda si rafiki, tutosheke na haya. Njia iliyo sahihi ni njia ya Uislamu, wala tusifate njia zingine ambazo kwamba tulikatazwa na Allah na mtume wetu. Ninamswalia Allah, ninamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amri ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatuelekezea na sisi akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sittati al-baqin al-mubashirin bil janna wa sa'iri as-sahabati kulluhum ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma rabbana thabbit qulubana. Allahumma rabbana thabbit qulubana. Allahumma rabbana thabbit qulubana. Allahumma rabbana ihdina wasaddidna. Allahumma rabbana ihdina wasaddidna. Ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana thabbitna inda su'ali munkarin wa nakir. Allahumma rabbana thabbitna inda sakarati al-maut biqawli la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Ibadallah yarhamukumullah. Inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salah.